Yes, hatimaye Tanzania inazidi kupata heshima kubwa kwenye michuano ya kimataifa hasa kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya Young Africans kufanya vyema kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Al Hilal Omdurman pale Mauritania kwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuendelea kuweka hai matumaini ya kufuzu hatua ya robo fainali. Na inafahamika Young Africans akitinga hatua ya robo fainali atakuwa amesogea juu zaidi kwa ranks za CAF, kwa maana atakuwa amefikisha alama 39 na atakuwa amesogea kwenye top 5 ya vilabu bora barani Afrika. Chukua hiyo mtu wangu. Sasa iko hivi, katika makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Young Africans tunafahamu yapo makundi manne. Kuna kundi A, kuna kundi B, kuna kundi C, lakini pia kuna kundi D. Sasa timu ambazo zimeshafuzu tayari, yupo Orlando Pirates, Al Ahly, Al Hilal na Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zinatarajiwa kufuzu. Katika hizo timu kuna Pyramid, kuna Esperance, wote hao wameshafuzu. Sasa je, watakutana na nani katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama Young Africans watashinda mchezo wao wa mwisho dhidi ya MC Alger? Kwa maana mwenye tiketi ya hatua ya robo fainali kwa Young Africans ni MC Alger. Chukua hiyo. Sasa basi iko hivi, kwenye kundi A tunafahamu kwamba Young Africans yupo na Al Hilal, MC Alger, wao ndio wanaotazamiwa zaidi. Al Hilal ameshafuzu baada ya Young Africans na MC Alger wanaopigania. Sasa Young Africans iwapo atafuzu hatua robo fainali atakwenda kucheza na nani? Ina maana kundi A huwa anacheza na kundi C, alafu kundi B anacheza na kundi D kwa mujibu wa vigezo ambavyo vipo na utaratibu ulivyo, kwamba mshindi wa kwanza kundi A atacheza na mshindi wa pili kundi C, na mshindi wa kwanza kwenye kundi B atacheza na mshindi wa pili kwenye kundi D. Sasa na mshindi wa kwanza kwenye kundi A, mshindi wa pili kwenye kundi A atacheza na mshindi wa kwanza kwenye kundi C. Young Africans watakapokuwa wamemaliza mchezo wao watakuwa wanashika nafasi ya pili kwenye kundi. Na kwenye kundi B timu ambayo imeshafuzu kundi B ni AS FAR Rabat zinazosubiriwa. Ni mchezo wa mwisho ambao utaamua Mamelodi Sundowns na Raja Casablanca. Hapo Young Africans hawapahusu. Je, Young Africans kundi gani linawahusu? Young Africans wanahusika na kundi C. Kundi C ambaye anaongoza kwa sasa ni Orlando Pirates akiwa na alama 11 katika michezo mitano ambayo amecheza. Al Ahly akiwa na alama 10 katika michezo ambayo ameicheza, michezo mitano ambayo amecheza. Sasa Orlando anaongoza kwa sasa, ila mchezo wa mwisho Al Ahly atakuwa nyumbani kumkaribisha Orlando Pirates pale Cairo nchini Misri. Young Africans atakwenda kucheza akimaliza kwenye kundi nafasi ya pili kundi A, atakwenda kumenyana na mshindi wa kwanza kwenye kundi C. Sasa ni je, Orlando akipoteza mchezo wa mwisho dhidi ya Ahly, Ahly atakuwa kinara. Ina maana Young Africans atakwenda kukutana hatua ya robo fainali dhidi ya International National Al Ahly, kwa maana watakwenda kucheza na Al Ahly kama watakuwa na wao wameshinda kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Orlando Pirates, kwa maana watakuwa sasa wanaongoza kundi. Lakini kama watatoa sare Orlando na Al Ahly kwenye mchezo wao wa mwisho, Young Africans akashinda, Yanga atashika nafasi ya pili, atakwenda kucheza na Orlando Pirates ya Afrika Kusini hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mchezo wa mwisho, hii yote ni michezo ambayo inategemeana. Hii ndio michezo itakayoamua Young Africans atacheza na nani hatua ya robo fainali, lakini pia kwenye kundi C ambalo lina Ahly na Orlando tayari wao wameshafuzu, ila wanatafuta nani ataongoza kundi ili aweze kupata timu ambayo imeshika nafasi ya pili. Orlando kwa sasa anaongoza. Akipoteza mchezo unaofuata dhidi ya Ahly ambao watakuwa nyumbani, atakuwa Ahly ataongoza kundi, na Young Africans akishinda mchezo wake dhidi ya MCR ya Benjamin Mkapa tarehe 18, inamuona moja kwa moja Young Africans atacheza na Al Ahly ambao atakuwa anaongoza kundi. Lakini kama Ahly wakitoka sare tena na Orlando Pirates, ina maana Orlando atacheza moja kwa moja na Young Africans kama watakuwa wameshinda kwenye kundi lao. Kwa hiyo ni bado ni matumaini kwa mashabiki wa Young Africans, na bado hatua ni ngumu, na katika miongoni mwa timu ambazo msimu huu zimefuzu kwenda kucheza hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu kweli kweli. Hakuna timu au hakuna kundi ambalo unaweza kusema kwamba bwana hili ni kundi mchekea. Ukiangalia kundi B, Waliofuzu ni Esperance de Tunis na Pyramid FC ya nchini Misri. Anayeongoza ni Esperance de Tunis na anayeshika nafasi ya pili ni Pyramid ya Misri. Sasa na hawa bado wanasubiria mchezo wa mwisho. Esperance de Tunis atakwenda kumenyana na Joliba na GD Sagrada ya Esperance ya pale Angola, lakini Pyramid wao watakuwa wakicheza na Joliba. Kwa hiyo atakayeshinda kwenye mchezo huu na aggregate atakayemkubali basi ataweza kuongoza kundi. Mimi nataka tulitazame kwenye kundi la Young Africans. Yanga na Al Hilal tuwachukulie kama wao sasa ndio wamefuzu kwenda hatua ya robo finali. Alafu kwenye kundi C tumchukulie Al Ahly ameongoza kundi sasa. Yes, hapo sijui utakuwa umenipata. Yaani tunafanya hivi. Al Ahly amemfunga Orlando Pirates kwenye mchezo wa mwisho. Ahly akaongoza kundi. Young Africans amemfunga MC Alger, Young Africans akashika nafasi ya pili kwenye kundi dhidi ya Al Hilal ambao atakuwa anaongoza kundi. Sasa hatua ya robo finali mchezo unakuja ni Young Africans dhidi ya Al Ahly, National Ahly ya nchini Misri. Unayaona matumaini ya Young Africans kutoboa kwenda hatua ya nusu finali. Msimu uliopita walicheza na Mamelodi Sundowns. Watu wengi walikuwa hawaipi matumaini ya Young Africans kufanya vizuri kwenye mchezo huo, lakini kutokana na maandalizi na surprise ambayo Young Africans walikuja kuonesha watu wengi, iliwashangaza kwa sababu Young Africans walitoa kitu kikubwa sana. Mchezo ambao walitoka sare Benjamin Mkapa, wakaenda katoka sare pale Afrika Kusini, wakatolewa kwa mikwaju ya penalti, lakini pia mechi haikustahili kufika kwenye mikwaju ya penalti kwa sababu walinyimwa bao la halali kwenye mchezo huu ambao walifunga Stephen Aziz Ki. Lakini ya msimu uliopita ni ya msimu uliopita, na msimu huu wanakwenda kucheza kama Young Africans, kama tulivyosema kwamba Young Africans Ahly ameshinda kwenye kundi lake na Yanga ameshinda kwenye kundi lake. Sasa wanakwenda kukutana Yanga dhidi ya National Ahly. Nani atatoboa hapo? Unaiona Young Africans ikipata mafanikio mbele ya National Ahly? Na kama Young Africans watafanikiwa kuitoa Ahly iwapo watakutana hatua ya robo finali, naiona kabisa Young Africans itakuwa imeandika historia kubwa Afrika, kwa sababu Ahly wamekuwa wakicheza mara nyingi sana hatua ya finali. Yani katika misimu mitano ya nyuma hawajawahi kuishia hatua nusu finali wala robo finali. Wao ni watu wa finali tu, na mara nyingi wanachukua kikombe. Sasa Young Africans wakikutana na Ahly watakuwa na msuli huo. Lakini ukiachana na hiyo, pia unatazama kwamba Orlando Pirates msimu huu wamekuwa na fomu bora sana. Yaani kwenye kundi C ambalo Orlando Pirates ametoboa mpaka sasa alikuwa na CR Belouizdad na Stella Abidjan. Unaweza ukaona namna ambavyo Orlando Pirates msimu huu wana fomu nzuri na mpaka sasa wanaongoza wakiwa na alama 11. Mchezo wa mwisho ndio utaamua nani awe kinara wa kundi, sio kazi ndogo. Ni namna ambavyo Orlando wamejitafuta katika misimu minne ya nyuma, na wao pia walikuwa wamepotea sana. Kwa sasa wamejitafuta na of course wamejipata. Sasa kama wamejipata, mfano sasa tuachane na National Ahly ameshindwa kuongoza kundi, wanakutana Yanga na Orlando Pirates. Big derby itapigwa Benjamin Mkapa, itapigwa pale Afrika Kusini. Hawa ni walimu ambao sasa wanakutana. Orlando Pirates anaifahamu vyema Sead Ramovic, kwa maana amewahi kufundisha Afrika Kusini na amewahi kuwanyanyasa pia akiwa na klabu yake ya TS Galaxy pale Afrika Kusini. Lakini Orlando Pirates aina ya soka wanalolicheza ndiyo aina hiyo hiyo ya soka ambalo wanalicheza Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mchezo bora sana. Hata wakati Mamelodi Sundowns wanakutana Young Africans, sio kwamba Mamelodi walikutana na timu ya kawaida, walikutana na timu ambayo ina form na timu ambayo inacheza kama vile vile ambavyo Mamelodi Sundowns wanacheza. Ndicho kilichowapa wakati mgumu sana Mamelodi Sundowns kupata matokeo kwenye mchezo wa Young Africans, na ndio miongoni mwa mchezo ambao ulizungumzwa sana barani Afrika kwa sababu ya kile ambacho watu wengi walikutana na surprise kubwa kwa sababu ya timu zote zinavyocheza. Sasa iwapo ikatokea tena na msimu huu Orlando Pirates wakakutana na Young Africans, itakuwa miongoni mwa mechi bora sana kwa sababu Young Africans kwa sasa wamerejea kwenye fomu yao, fitness level imeongezeka. Kwa hiyo itakuwa miongoni mwa mechi ambayo itatoa simulizi tamu ya soka la Afrika, kwa maana ya kile ambacho kitaonyeshwa kwa timu zote mbili, kwa sababu timu zote zinacheza kwa staili moja, kwa maana wanacheza kuposesi mpira sana, lakini pia kutengeneza nafasi. Orlando Pirates hawakupi nafasi. Timu za Afrika Kusini nyingi zinapenda kuchezea mpira kama ilivyo kwa Young Africans, wanaochezea sana mpira ni tofauti na ukicheza na timu ambazo zinatokea kanda ya Uarabuni. Waarabu wengi siku nyingi, mara nyingi wao wanakuwa kwenye target, wanaweza kukuruhusu kumiliki mpira. Mfano wao ni National Ahly. National Ahly hawana muda wa kumiliki mpira, hawana muda wa kupossess, lakini wao wataonekana kwenye matukio muhimu, kwenye nyakati ambazo wewe ulikuwa huzitarajii, ndipo wao wanakuja kuibuka. Na ndio maana anasema kama Young Africans wakacheza na Orlando Pirates, Utakuwa mchezo bora zaidi, lakini kama Young Africans wakicheza na Al Ahly, Young Africans watakuwa hawana nafasi tena kujiuliza kwenda kucheza hatua ya nusu fainali, kwa sababu itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli. Hakuna mechi ngumu zaidi ya kucheza na watu kama Waarabu, tena Waarabu wenyewe ni Al Ahly, sio timu ya kawaida. Na unapokuwa umeongoza kundi unakuwa na advantage ya mdogo kuanzia ugenini. Bado siioni nafasi kwa Young Africans iwapo atakutana na National Al Ahly, huo ndio ukweli. Lakini kama atakutana na Orlando Pirates wanaweza wakafanya jambo. Orlando Pirates pamoja na soka wanalolicheza ni the same na Young Africans, kwa hiyo wanaweza kawa wana cha kujiuliza zaidi tofauti na vile wao wanaweza kujiuliza dhidi ya National Al Ahly. Tuandikie maoni yako chini ya comment section. Unatamani Young Africans akutane na nani iwapo atafuzu hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika? Tunazungumzia iwapo, kwa sababu mpira una maajabu yake. Waarabu wanaweza akaja kutushangaza Benjamin Mkapa kwa kumfunga Young Africans au kutoka sare, na wakitoa sare Young Africans watakuwa wameondoshwa mazima kutokufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo basi tuseme kwamba sio maajabu kwamba itakuwa ni surprise kubwa, kwa sababu wamewahi kutusurprise USM Alger kwenye fainali ya kombe la shirikisho, walishinda pale Benjamin Mkapa 2-1. Kwa hiyo si maajabu, ndio maana tunazungumza kama Young Africans watashinda, iwapo watashinda, akikutana na Orlando Pirates au Al Ahly, nani atatoboa kati ya hizo timu mbili kwake Young Africans?